Refresh.
Mimi natoka kwenye familia ambayo hai appreciate masuala ya art. Kwa hiyo mimi nilikuwa na kipaji toka nikiwa mdogo. Sio kipaji cha kujificha, ni kipaji ambacho kilikuwa kinaonekana. Sio kwamba eti nimejitafuta. Yaani toka mdogo nilikuwa naona mimi naenda kufanya, mimi ni filmmaker. Ehe, kwa hiyo lakini familia yangu haikuwa ina support, kulikuwa na huo mvutano hapa na pale, hapa na pale. Inawezekana labda ningekata tamaa au ningesema nisikilize baba anasema nini, dada anataka nini, wewe anataka hivi, nisingekuwa hapa nilipo. So ile ni changamoto ambayo mimi naipitia as a filmmaker, as a production designer, which is wasanii wengi wanaipitia katika nyanja tofauti tofauti, wanamuziki, sijui wa nini wa nini. Kwa hiyo mimi napenda sana kusema au kutoa ushauri wangu kwa wazazi, walezi, wanafamilia, kwa sababu wale ndo bezi yetu, ndo tunasema ndo mizizi ya tunapotokea. Waweze kusupport talent ya mtoto akiwa anaiona tokea mwanzo. Hata kama hawakuiona tokea mwanzo, lakini mtu anapotaka kufanya art wamsupport. Sanaa sio uhuni, filamu ni biashara. Hata tuzo zetu tulizopata nasema filamu ni biashara. Kwa hiyo sisi sasa hivi tunasomesha watu, tunawasaidia, lakini kwa sababu ya kitu ambacho wao walifanyaje, walikikataa. Kwa hiyo I think from the family level, community level, wanatakiwa wa support artist. Kitu kingine nimesema nitazungumzia katika level ya filmmakers. Sasa hivi industry inakuwa, kazi Watanzania wanajua kazi mbovu ni ipi, wanajua kazi nzuri ni ipi, sio kama zamani tuwadanganya. Sasa hivi kuwadanganya wanakuzungusha viduara and all that. Kwa hiyo ifike level tukubali kubadilika. Ifike level tukubali kufanya vitu ili tuweze kukutana na soko la kidunia. Nasema hivi na nakuja kusema katika upande wa production design. Maproducer wengi wana skip production design, wana skip art directing, lakini ndo kitu ambacho kinatengeneza picha yako inakuwa nzuri. Mfano mzuri, wanafanikiwa sana na muziki. Kwa sababu msanii wa muziki hawezi kwenda kurekodi video yake sehemu mbovu, anaenda kutafuta location. That's the production design. Anatafuta nguo, anatafuta mavazi, anatafuta props, wanafanya bonge la setting and all that. That's the production design. Lakini sisi kwetu inakuwa tu hapa hapa tutashoot na nini na nini, inapunguza ubora wa kazi, kwa sababu story sasa hivi lazima izungumziwe katika pande zote. Director azungumzie story yake, msanii anaicheza aizungumzie story yake, mpiga picha apige story aizungumzie, editor aitell ile ile story katika in artistic way, na watu wa nguo waizungumzie ile story. Sio mtu tu avae umwambie njoo na nguo yako hiyo hiyo. Ile character unakuwa hujaitengeneza, unamleta yule yule mtu ambaye ni mtu tu wa kawaida, unamleta anacheza character ile ile, lakini kila mtu apewe nafasi ya kuzungumzia story. And hapo sasa ndo tunakuja kutengeneza production design and all that. Kwa hiyo waachilie hiyo room. Wanasemaga hatuna budget. Sasa hivi kama huna budget usishuti. Mmeona matokeo, watu wanashinda tuzo kwa sababu wamekubali kufunguka, kutaka vitu vizuri, wamekubali kuachilia hizo hela zitumike ili kazi itengenezeke. Kwa hiyo ni bora usifanye kama haupo tayari kuliko ufanye uende kuharibu.
Refresh.